Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje? Mi naitwa Mr. Ma Promo kutoka BinaTV na kuletea exclusive interview na Sindi. Najua kama wewe ni mfuatiliaji wa series sasa hivi Bongo, sidhani kama umjui dada, ni anashangaza yani kwamba hivi kweli kuna watu wa namna hii dunia hii. Nimeona nije nizungumze naye kwa sababu anafanya vizuri sana kwenye series inaitwa Dunia. Nikaona kwani mimi ni nani nisije huko anakokaa yeye kuhakikisha kuwa unajua in and out kuhusiana na Sindi. Mambo vipi mrembo?
Poa mambo.
Hongera, unafanya vizuri wewe.
Asante.
Hii kauli ya hongera unafanya vizuri umeambiwa mara ngapi?
Alhamdulillah nyingi sana nashukuru, ya namshukuru Mungu kwa kweli.
Imekuwa nyingi. Cha kwanza kuna watu wanataka kukujua kiufupi, Sindi ni nani, ikwaje mpaka kujikuta unajua zile, tuambie kiufupi.
Mimi kwa majina naitwa Helena Kakolanya. Nimetokea Dodoma, ni Mnyakyusa. Napambana na sanaa mdogo mdogo.
Au sio? Ilikuwaje ukapata wepesi wa kucheza Dunia?
Dunia mi hapa nilikuja kwa Baba Asma ni kwenye tamthilia ya Agano. Agano nianzie episode ya 7. Kwa hiyo Agano inaisha, inakuja hii, bosi anajua nipo, ndio hivyo nikakastiwa.
Akajua na uwezo wako na nini
Akajua na uwezo wangu, nashukuru Mungu mpaka leo nipo kwenye Dunia.
kabisa. Kipindi anakuweka kwenye hiyo, I mean, ni kucheza kwenye hiyo sehemu ambapo umecheza, uliona kabisa utafanya vile ambavyo unafanya mle au ulikuwa na wasiwasi mwanzo?
Hapana. Mi nashukuru Mungu, sanaa sio kwamba nimeanza juzi tu, nimeanza muda mrefu. Kiasi chake nina uzoefu pia mzuri, najua kuigiza, ina maana mimi nilikuwa najua tu kwenye vidogo vidogo kuna kurekebishana, lakini mimi ni msanii, nacheza pati yoyote, nazidi kujifunza kucheza sehemu nyingi ambazo director atataka nichezaje. Hata kama siwezi, itabidi anisaidie kuwa vile ambavyo anataka yeye.
Yeye anataka yeye.
Tumshukuru Baba Asma, vile nilivyo basi kwa asilimia kubwa anachangia pia mimi kuzidi kuwa vizuri.
Ni yeye. Kwa vile. Kabisa. Umeonyesha kitu cha tofauti na kitu kizuri sana. Nataka utuambie, kwa kawaida kuna mtu anaifikiria, unajua ndivyo ulivyo, yani unaweza kuvumiliana na mwanaume wa namna ile. Tuambie ukweli, unaweza wewe? Yani ingekuwa kama kwenye uhalisia sasa, achana na kuigiza.
Sio kwamba najisifia, nashukuru Mungu. Mimi pia ni mtu mmoja mvumilivu, na sio tu kwa ajili ya mwanaume. Mimi mvumilivu pia kwenye kutafuta, kwenye kupambana, kuhaso, na kama nina mtu wangu changamoto zipo. Ni mvumilivu ila nikiwa nazidi kukufundisha, lakini kuna muda ukifika nikiona sasa wewe sio mtu wa kubadilika wala kufanyaje, uoga na asili moja na kaaga pembeni.
Ufundishiki.
Yani nikishaona nimepambana sana afu hauna dalili basi nakaa pembeni. Lakini mtu ambaye hajakosea kunichezesha, nacheza vizuri pia kwa sababu ni kama tu kanigusa asili yangu ilivyo, ndio maana sipati tabu sana nakuwa naingia.
Uhalisia. Kiufupi wewe ni mvumilivu yani.
Mimi mvumilivu, mvumilivu, watu wangu wa karibu wanajua. Yeah, nitakuwa kama najisifia lakini
Na hata mpenzi wako pia anajua kuwa wewe ni mvumilivu.
kabisa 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 labda aitwe atoe ushahidi.
Au sio? Tuambie, kwa kawaida kuna mtu anakutazama, anaona uwezo ulioonyesha mle na anajiuliza huyu alikuwa wapi? Unaweza nini kumwambia? Mbona ana uwezo mkubwa na nini lakini tulikuwa tumjui kabisa.
My dear, nahisi huo muda unaosema nilikuwa wapi, nilikuwa napambana kufika hapa ambapo leo nipo. Na tukiachana na vyote, kuna watu wana vipaji huko chini hawajapata chansi ya kuonekana, lakini bado ni wasii, pambaneni, msikate tamaa, jitafute. Hata kama unafanya kazi hazionekani, hazifanyiki, lakini usiache. Mwisho wa siku Mungu ni mwema, utapata tu sehemu ambayo utakuja utakaa, utaonekana, lakini hamna kitu kirahisi. Nimeshafanya kazi nyingi huko, nimepambana sana hii mpaka chance ninayoipata hii, kweli naona sasa huu muda ambao Mungu asema sasa mwanangu kaa hapa, nenda.
Ondoka. Au sio? Nini?
Namshukuru Mungu kwa kweli, na wao wasikate tamaa, pambaneni.
Ni wakati wa Mungu.
Najua tupo wengi huku nyuma, yani hatuna chance ya kusema hapa mimi najua, na unajua haswa na una njaa haswa, lakini pa kuonyesha kipaji hamna.
Nakuna.
Tujitahidi kutoka, kutafuta watu, kuhangaika.
Lakini mwisho wa siku unakuta sanaa ni connection. Leo kutana na msanii fulani, usiache, watafute watu. Utakutana tu na mtu ambaye atajali, atakusapoti na utaonekana kama watu wengine wanavyoonekana. Yeah.
Kuna changamoto hasa kwa watoto wa kike, rushwa ya ngono imekuwa ikiwarudisha nyuma kwa wengi. Ukipiga nao story wanakuambia kuna rushwa ngono sana kwenye hizi kambi na vitu kama hivyo. Niambie wewe, umepita kwenye kambi nyingi, umepita kwenye makundi mengi, unawezaje kukabiliana na changamoto ya namna hii kukutana nayo?
Mi labda niseme cha kwanza, kwenye maisha kwanza unatakiwa ufanye kitu ambacho unakijua. Yaani au wanaolalamika rushwa za ngono za nini, ni mtu ambaye leo umelala, umeamka, umeenda mazoezini, umefanya ukajua action, kucheza, kuigiza, basi. Lakini sio mtu ambaye ulikaa chini ukaiangalia tasnia ipoje. Kaa chini kwanza. Mimi nilikaa chini nikaangalia kwamba ninapoenda kuingia kuna watu wa aina gani, mifumo yao ipoje, nifanyeje kuepukana na hichi, nifanyeje. Ningekuwa ni mtu ambaye anaweza kusema nitumie mwili wangu ili nifike mbali, pengine kuna mawili. Ningekuwa leo nimetoboa au nimefeli kabisa.
Kabisa.
Lakini ni mtu ambaye nilikaa tu kwenye msimamo wangu, mimi na kipaji. Nimejikubali na kipaji. Kwa hiyo nilikuwa naenda sehemu ambazo nastahili. Nikienda sehemu na niletea hayo mambo naondoka. Haijalishi yani project yako ni kubwa kiasi gani, haijalishi. Kwa hiyo kazi nyingi tunakutana nazo tunaacha, na pia unatakiwa uwe mtu mwenye msimamo. Kwa sababu mapenzi yapo sehemu yoyote, sio rushwa za ngono kwenye sanaa tu, sehemu yoyote zipo. Lakini msimamo wako na unajiwekaje? Ukijiweka we ni mtu wa heshima, ukajiweka mtu wa nidhamu, hauna mapepe. Hata hao wanaopenda rushwa za ngono kuna muda hawatakuwa na makali sana ya kukufuata. Unajua kuna
Anaona sababu katulizana huyu.
mtu location machepele, yani hajatulia hata anapovaa vaa, anavotembea tembea, yani unajua hata mwanaume kukuingia inakuwa rahisi.
Na rahisi.
Lakini kuna muda jiweke, kuwa normal, kuwa mpole. Yani we changamka pale kamera imewashwa, cheza unachotakiwa. Lakini ukitoka pale kuwa normal, tulia, subiri muda wako bwana, nataka ufanye hichi kuna kile. Kwa mimi naamini rushwa za ngono sometimes hata sisi wenyewe tunachangia.
Wadada wenyewe.
Tunachangia, unakuta unaenda location wenzako wamechangamka sana, yani mpaka lakini tukitulia tulia, relax, pambana. Umeenda sehemu anapigo hizo, yani usijivishe. Unajua kuna ile anajivisha mabomu pote ile ambaye acha nitembee naye tu labda nitatoka. No. Kazidi, acha, tafuta ile sehemu ambayo itafika. Mungu naye anaona, tafuta. Yani usiogope ukipoteza kwamba unazidi kupoteza muda, hamna. Mungu atakuletea cha halali, ila kinataka uvumilivu. Mpaka nafika hapa sawa, nimeepukana na hivyo vitu na nishakutana navyo, lakini nimeshapoteza kazi nyingi pia, nimeshadharaulika, nimeshatukanwa, sehemu zingine unajishaua, unajikuta nani, huwezi kutoboa ukijikuta hivyo, lakini mpaka leo nafika hapa sio kitu kidogo. Natakiwa moyo wa kuvumilia sana. Rushwa za ngono zipo, lakini msanii jiweke, jiweke, jiweke mstaarabu, jiweke umetulia. Hata kama mtu anataka kufanyia kitu kibaya, nafsi yake tu imsute, da, huyu siwezi kumfanyia hichi kitu.
Kitu hicho.
Kwa wale ambao kuna wale hata ujiweke mstaarabu vipi, kwa wale unawakataa tu, maisha yanaendelea.
Umezungumza vitu vya busara sana. Kwa hiyo tunapenda kujua pia kuhusiana na mahusiano yako binafsi, labda kwa sasa hivi mpenzi wako anachukuliaje? Unajua si kila mtu anapenda mpenzi wake aonekane na nini. Anachukuliaje wewe kuwepo kwenye series pia anakuona, unajua simu anakuambia nini?
Mi mahusiano yangu ananisapoti kwa sababu lazima uwe na mtu ambaye anakuelewa. Hizi kazi muda mrefu unakuwa upo naye na muda mrefu unakuwa nje na nyumbani, nje na mazingira yoyote yaliyopo kambini. Kwa hiyo unatakiwa una mahusiano na mtu ambaye anaelewa na anakusupport.
Kile unachokifanya.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport, ananielewa, japo kuna sometime ugumu na kuwepo, wivu, lakini always
Nahisi kwamba Mudi sije kwa kweli mpenzi huyo. Ushakutana na hizo malalamisho?
hizo kweli ndio. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport, ananisapoti, anaelewa ninachokifanya, nashukuru.
Okay. Safi sana. Tuzungumzie changamoto ambayo hutowahi kuisahau na umekuwa ukikutana nayo au ushawahi kukutana nayo ikakukatisha tamaa, na leo ungependa kushare na sisi.
Changamoto yangu mara nyingi ni nahisi naweza nikasema nimechelewa au ndo huu muda wangu sahihi, lakini mara nyingi nimekuwa mtu wa kurudi nyuma.
Mi kwenye familia niko peke yangu. Kwa mama yangu nipo mwenyewe, kwa baba nina kaka. Kwa hiyo mama yangu ni mtu ambaye ananiangalia mimi.
Mm.
Kwa mara nyingi nilikuwa natoka Dodoma nakuja Dar, napambana, unajua unaanza kujitafuta, unaanza kupata connection za watu nini, baadaye unapigiwa simu labda mamako anaumwa, baba nyumbani huko hamna hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huwezi kusolve huku kwa sababu huku unabidi upande gari urudi Dodoma.
Inabidi nyumbani tena ukapasi nani? Dodoma.
Ukirudi Dodoma, ukija tena urudi huku unakuta muda ushaenda, wale ulioanza nao wameshapiga hatua.
Eh, eh. Tua, yes.
Kwa ndo vitu ambavyo vilikuwa vinanikatisha tamaa sana, lakini nashukuru Mungu, namshukuru Baba Asma.
Nikatisha tamaa. Mm.
Nimefika hapa nikaelewa changamoto zangu mpaka saizi bi mkubwa wangu nipo naye, nimepanga mpanga hapa karibu na kambini.
Mm. Ah, ulikuja nayo kule.
Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi sina kitu ambacho kinani stress sana. Ina maana sasa hivi muda ni wa kupambana, kupambana kabisa.
Yes, yeah, ni kazi kazi. Safi sana, hongera na tumshukuru pia Baba Asma kwa sababu ni jambo zuri na pia ameona talent ndio maana akaamua kufanya kitu kama hicho, si ni kweli?
Ndio.
Kabisa, jambo zuri. Kwa sasa hivi unajiona wapi wewe mwenyewe yani?
Sijui nisemaje.
Mm.
Mi najiona mbali kama dunia itaendelea vizuri na Baba Asma ataendelea kutupambania hivi, najiona mbali.
Mm. Mm. Mm.
Pia nazidi kumuomba Mungu, hamna anayejua kesho.
Mm.
Hata saa hizi hapa tukitoka huwezi jua baadaye, lakini ni mtu ambaye nazidi kumuomba Mungu, nilichokianza kisiishie njiani, nifikie kile ambacho nakitamani au anifikishe zaidi, maana ndo anajua matamanio yangu.
Yes, I enjoy, yes. Mm. Mm. Natamani. Vizuri. Ni tuambie ni kipindi ukiwa mdogo au ukiwa hivi, ni msanii yupi ambaye unawish kufikia alikofikia au umekuwa ukimwangalia ambaye anafanya vizuri?
Kipindi nipo mdogo
Mm.
I say nilikuwa napenda sana kuangalia movie za JB sana.
Mm, mm.
Ya kipindi hichi nakuja huku na kuja Dar, hii trip ya mwisho mpaka nafika kwa Baba Asma, sababu nilifika kwanza nikawa naendelea na mambo mambo, Mudi ndo alinileta, aliniita hapa.
Mm. Mm, mm.
Msanii ambaye nilikuwa namtamani na namtamani mpaka kesho, namtamani sana director Lamata.
Mm. Ah, Lamata, Kwa jua kali kule, wish uwepo pale.
Nilitoka Dodoma nakumbuka, nilihaso, niliendaga pale nikaelekezwa sijui Lamata Village, nikakuta wamefunga.
Mm. Mhm.
Nakumbuka niliendaga kwa Lami Girls wa Huba yule, nashukuru nimkutaga kwake.
Yes. Mm.
Kumkuta kwake akanipaga namba, akaniambia msimu wa sikukuu tufanye kazi, zikianza tutakuita.
Mm.
Kweli kumpigia pigia simu, nashukuru Mungu.
Mm.
Anitumiaga namba ya mkaka mmoja anaitwa Mangi Madiba.
Mm.
Huyo Mangi Madiba bwana ana modo wengi, ana kwenye music, matangazo extra.
Connection nzuri. Mhm.
Nilienda nashukuru pale ndo nianza kushikashika na mimi hela za sanaa.
Hela,
Akikuita ukienda kufanya tangazo, kufanya kazi yoyote, unaingiza hela.
Unapata chochote kitu so,
Kwa hiyo nawashukuru wao, namshukuru Lamigazi, lakini mtu ambaye namtamani Lamata.
ni Lamata. Unahisi kwamba Lamata pia kuna namna anaweza kufanya wewe kuwa vile unavyotaka?
Lamata ana vitu, msanii yote naamini wasanii wote wa Tanzania wanatamani kuwa kwa Lamata.
Mm.
Lamata anaishi vizuri na wasanii, brand ni kubwa, ukiangalia lifestyle yao, kuna
Mm. Oh yes, ile Lamata Village yote ya moto.
editor wake Masenga naangaliaga sana status zake, na anaishi vizuri na wasanii, kila mtu anatamani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Nyakyusa yule bwana namtamani sana ndugu yangu, lakini one day
Na usi familia. Uwe karibu na Lisalito yani.
I say Wanyakyusa Mungu atasaidia, lakini mdogo mdogo.
Ni kama Wanyakyusa mnakuja kuiteka hii Bongo, unajua yani nikiangalia ninaona kama mmejaa kwenye comedy, Eliud yuko pale, unaona pia ni kama pia mnabebana, hiyo hatufichi. Unahisi kuwepo Mnyakyusa pale imewapa nafasi sana Wanyakyusa kuonekana kwenye tasnia pia? Mm.
Hapana, sidhani kama Lamata anamchukua msanii kwa ajili ya Mnyakyusa, lakini naamini Lamata anamchukua msanii kutokana na kipaji chako.
Mm. Mm.
Ndio maana unatakiwa ujitafute huko, hata kesho akija kuona aone kweli unaweza ngamchukua nikamweka. Ila sijisifii, Wanyakyusa tuna vipaji.
Mm.
Yaani sidhani kama kuna Mnyakyusa katoboe, mwangalie Eliud akiongea, hatumii nguvu kubwa, lakini ni
Mm. Mm. Nguvu, yes. Turudi kwenye dunia sasa. Kuna ile anakuletea mawe upike kama nyama. Nataka uniambie ile kwenye maisha ya kawaida ikoje ile?
kwenye maisha ya kawaida kimtaa mtaa bwana, tumehasu, tumepitia changamoto nyingi na hivyo vitu vipo mtaani, unakuta nyumbani kwenu vitu haviletwi, labda zawadi haziletwi, baba rudi na mfuko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta katika nyumba zote nyinyi ndio mnadharaulika. Kwa hiyo kile kitendo cha kuja na nyama kuwafunga midomo majirani kafanya nafasi kubwa kama baba kasaidia, ina maana hata kama ulikuwa unasakamwa itapungua.
Mm. Mm. Inapunguza, itaonekana nyumba ya fulani leo umekula nyama.
Kwa hata wewe kesho ukitoka unavimba Kimtamtami naamini Uswahilini wanaelewa, lakini nauma pia ushapigia hesabu nyama kilo.
Mm.
Nyama ule mzigo ulikuwa mzito lakini hamna.
Unaona kabisa.
Kwa hiyo kapiga sehemu mbili, imeuma lakini pia kasaidia kwa huku nje kwa sababu dharau zilizidi. Katengeneza heshima pia. Unatakiwa ushukuru, tushukuru yani ushukuru kwa kidogo, ushukuru kwa kikubwa.
Kila jambo. Kabisa. Mudi umepata platform ya kuonekana wote kwa pamoja, anajua unajua. Tuambie sasa kwenye social media zako unatumia nani na nini na nini unawaambia mashabiki zako?
Guys, jamani, kwenye social media, Instagram natumia Cindy Kakolanya, Facebook natumia Cindy Kakolanya, TikTok pia natumia Cindy Kakolanya. Kulikuwa kuna Cindy Joy, kuna mtu mambo yametokea tokea account ile sina, lakini ipo unaiona. Lakini mnifollow jamani kwenye Cindy Kakolanya. Sehemu yote kutana na Cindy Kakolanya ujue ni mimi.
Na usio waondoke na wewe. Mimi nikushukuru sana Cindy, binti ambaye anajua nini anachokitafuta kwenye game na anafanya sana. Ni kama kaikamia hivi dunia. Kikubwa kaiangalie, utajua anachokuambia. Mimi naitwa Mr. Mapro, mpaka saa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.